Israel imetangaza kuruhusu misaada kufika Gaza. Hii ni kutokana na taarifa ya uwepo wa vifo vya watu wengi sana wanaokufa kwa ajili ya njaa huko Gaza kutokana na vita ambayo inaendelea kati ya Israel na vikundi vya Hamas. Toka mwezi Machi, kama unakumbuka vizuri, Israel ilisitisha misaada wa uingizaji wa misaada katika sehemu mbalimbali huko Gaza, jambo ambalo limepelekea vifo vya watu zaidi ya 127 na kati yao 85 ni watoto. Hivyo Israel sasa imeamua kusitisha operation zake kwenye baadhi ya sehemu huko Gaza ili kuruhusu mashirika mbalimbali kupeleka misaada ya chakula. Watu wanakufa kwa njaa sasa hivi huko Gaza, mji ambao unakaliwa na zaidi ya watu milioni 2.200,000. Kwa mujibu wa Israel wanadai kwamba watasitisha shughuli zao za kijeshi katika miji hii hapa ndani ya masaa 10 kwa siku. Wametaja mji kama Al-Mawasi, Deir al-Balah pamoja na Gaza. Yes, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku wataweza kusitisha zoezi lolote la kijeshi ambalo lilikuwa linaendelea huko. Of course, since March Israel ilisitisha uingizaji wa misaada katika sehemu mbalimbali huko Gaza, ikiwa ni kama njia ya kuishinikiza kundi la Hamas kuweza kuachia baadhi ya mateka ambao wanawashikilia mpaka leo hii. Toka kuanza kwa vita hiyo ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 2023. Lakini pia nimeona taarifa kutoka kwa waziri mkuu wa Israel anayefahamika kwa jina la Benjamin Netanyahu. Yeye anadai kwamba Israel haijazuia kuingizwa kwa misaada katika sehemu mbalimbali huko Gaza, na ameshutumu UN pamoja na washirika wake ambao wanatoa misaada kushirikiana na kundi la Hamas kuzuia misaada, kwa sababu anasema hata kwa upande wao Israel wamekuwa wakidistribute misaada ya chakula katika sehemu mbalimbali Gaza, lakini anachoshangaa ni kwamba hiyo misaada haiwafikii watu. So it's like kuna kitu kinafanyika katikati ili chakula kisiwafikie wananchi. Lakini pia vita hii toka ianze mwezi Oktoba 2023, watu zaidi ya 60,000 wamefariki huko Gaza kutokana na vita hii. Unaweza kaona madhara ya vita hii. Bado organization mbalimbali za kimataifa zinajaribu kutafuta mwafaka juu ya vita hii, ikiwezekana iweze kuisha moja kwa moja. Kama unakumbuka vizuri, rais wa Marekani Donald Trump wakati anachaguliwa alisema kwamba moja kati ya task atakazokuwa nazo ni kuhakikisha kwamba vita hii inaweza kumalizika mara moja. Mpaka sasa miezi mingi imepita toka Donald Trump aweze kuchaguliwa, anaenda kutafuta mwaka sasa, lakini hatujaona chochote zaidi ya kutishia tu kundi la Hamas kwamba ataipoteza kwa sababu hawataki kukaa chini kuzungumza kumaliza vita hii. Unadhani nini itakuwa direction nzuri ya kumaliza vita hii? Nini kifanyike ili vita hii iweze kusitishwa na mwisho wa siku kila mtu aweze kuendelea na mambo yake mengine?